Ni Fatma Almasi Nyangasa nitakayoletea habari za kitaifa, Afrika Mashariki na kimataifa. Zainab Chondo ataletea habari za biashara na kwa upande wa michezo tuko naye Millard Ayo. Tuanze na habari za kitaifa. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimesema wakati umefika kwa siasa za nchi kuelekezwa zaidi kwa maendeleo ya watu na si maendeleo ya vitu ili kumaliza vita ya kuondoa maadui watatu tangu ya enzi za uhuru. Mwanahabari wetu Godfrey Monyo anaripoti.
Hayo yamesemwa na mwenyekiti wa taifa wa chama hicho Mheshimiwa Freeman Mbowe wakati wa mkutano mkuu wa chama hicho wa kupitisha majina ya wagombea urais na mgombea mwenza kwa tiketi ya chama hicho.
Tunagawana majukumu. Mtu yeyote ana fursa ya kuwa kiongozi ndani ya chama tunapoona ni wakati mwafaka. Tulimshukuru sana Dr. Slaa alipokubali uteuzi au mapendekezo na maombi ya kamati kuu ya chama chetu, kwani tuliamini Dr. Slaa haendi kuiwakilisha Chadema, lakini Dr. Slaa anakwenda kuwa nuru mpya ya matumaini katika taifa letu.
Baada ya kupitishwa na mkutano huo kugombea nafasi ya urais, Mheshimiwa Dr. Wilbrod Slaa na mgombea mwenzake Said Mzee Said walipewa nafasi ya kutoa salamu zao, ambapo Dr. Slaa amesema muda wa wananchi kupewa ahadi zisizokuwa na utekelezaji umekwisha, ambapo mgombea mwenza ameahidi kuhakikisha serikali tatu zinaundwa ili kuhakikisha kuwa muungano unaimarika.
Na 3% ya wafanyabiashara na wengine 97 tuko la walala hoi, uchumi huo hauwezi kuendelea. Ndugu zangu, nchi kama Rwanda imetoka vitani. Leo mnajua ilivyotupita mbali. Nape na wenzake wanaendelea kutuambia ni uchumi wa dunia umeanguka. Uchumi wa dunia hauwezi kuanguka Tanzania peke yake. Rwanda iliyotoka vitani inaendelea vizuri.
Kulifanyika marekebisho ya 10 ya katiba ya Zanzibar ambayo kwangu mimi na wale wengine wote wanaoona wanajua kwamba huu ndio mwanzo wa kuvunjika muungano wetu. Myazingatie kwa makini marekebisho yaliyofanyika kule Zanzibar ambayo sasa yanaondosha mamlaka kwa rais wa muungano kule Zanzibar.
Akitoa salamu za Chama cha Mapinduzi katika mkutano huo, mwakilishi wa CCM Nape Nnauye amesema siasa sio chuki na badala yake kuwepo na ushirikiano wa kutosha, kwa sababu wote wanajenga nyumba moja, hakuna haja ya kulumbana.
Lakini upinzani sio ugomvi, na sisi ndani ya chama chetu tunaliamini hilo. Kama wako wachache wasioamini, tutawasaidia waliamini hilo. Upinzani sio ugomvi, hamfanyi uhaini. Hii ni nchi yenu sote, matatizo yanatukabili sote, kama tatizo la barabara yanatukabili sote. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kutafuta njia za kulitatua.
Ni katika mkutano huu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambapo umempitisha mgombea urais na mgombea mwenza, ambapo wameahidi swala la ufisadi litakuwa ni moja ya vitu ambavyo wao watahakikisha wanapambana navyo. Nikiripoti kutoka katika mkutano huu mkuu wa Chadema, mimi ni Godfrey Monyo wa ITV.
Nape alikuwa anamwakilisha katibu mkuu wa CCM Bwana Yusuf Makamba kwenye mkutano huo mkuu wa Chadema. Mtu mmoja